Tuendelee na ujumbe ambaye tumekuwa tukiongea kwa ajili ya mwezi huu. Ni mwezi ambaye Mungu amekusudia ili tuweze kujenga kuta za ulinzi, spiritual hedge. Tulishaanza tokea wiki iliyopita, na wale walitangulia kutufundisha mambo ya kuta za kiroho, na juzi on Tuesday nikaanza tena nikaendeleza ama nikaanza kuhubiri kuhusu kuta za kiroho, spiritual hedge, na tukaachia mahali, na leo Mungu atatusaidia, tutaendelea kutoka hapo mpaka tufike kuhusu tabia ya kuta za kiroho. Lakini ni vizuri sana ili niweze kuendeleza ama niweze kugusia tu ya yale ambayo nilipitia, ili wale ambao wameweza kupatikana leo ama wanaungana na sisi leo waweze kuwa na ufahamu ya nini tunaongea, ili uweke maanani mambo haya, kwa kuwa yatakusaidia wewe na familia yako, yatakusaidia wewe na uzao na hata vitu vilivyokuzunguka. Kwa maana tulisema kwamba spiritual hedge, tukasema these are natural or simple barrier used as a mean of protection against something. Tulisema kuta za kiroho ni baria ambazo ziko kwa ajili ya kulinda jambo fulani katika maisha yako. Haleluya, praise be to the Lord. Na tukaona ya kwamba pia ziko aina ya kuta mbili, tukaona there are spiritual hedge and also there are physical hedge. The physical hedge tukaona ni zile ambazo zinaonekana kwa macho na zinaweza kugusika, na hizi zinalinda vitu vya kuonekana ambavyo haviwezi kufunction katika ulimwengu wa kiroho. Na tukatoa mfano tukasema kwamba physical hedge zinaweza zikajengwa katika nyumba. Kwa mfano, katika kanisa hili tuko na ukuta umezunguka kanisa hili. Huo ni ukuta ama ni hedge ambayo inazuia, si kila mtu anaweza akaingia. Inaweza ikazuia mtu ambaye hatutaki aingie, aidha akawa ni mwizi ama ni mtu mbaya. Na hata katika nyumba zetu kuna watu tumetengeneza fence za nyumba yetu, wengine tukajenga kuta, wengine tukaweka waya, mesh wire, wengine tukaweka miti, na wengine pia tukaweka kuta, tukaweka vigae ama zile reza ama ile stima. Zote hizo zinazuia walio nje wasiweze kuingia. Praise the Lord. Sio umeibadilisha ama ni vipi? Ungeacha vile ili kwako. Uniwekee verse kwa mbali, usibadilishe. Praise be to the Lord. Zinatuzuia sisi kuweza, zinazuia mtu yote kuingia ama kutoka. Kwa sababu gani? Aidha kuna vitu ambavyo vina uthamana kwako, na ndio maana umejenga ule ukuta uweze kulinda ile nyumba, uweze kulinda kile ambacho kilicho ndani yako. Na tukaona ya kwamba hizi kuta ziko pale, lakini haziwezi kufunction katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ni vitu ambavyo havionekani, na kwa sababu havionekani vinahitaji pia kuta za kiroho ambazo zisizoonekana. Na tukasema ya kwamba naye Mungu akiwa mbinguni, kwa sababu ya vitu ambavyo ameweka ndani yetu, ametujengea kuta za kiroho ambazo zile kuta hatuwezi kuziona, hatuwezi kuzishika, lakini zinatulinda katika maisha yetu, zinalinda jamii yetu, zinalinda hata mali zetu na kila hazina ambaye Mungu ametupatia. Na tukatoa mfano, tukaona katika Biblia nyakati za kale tuliona hata miji ilizungukwa na kuta za kimwili, na pia katika ulimwengu wa kiroho kuna miji pia Mungu alizunguka na ukuta za kiroho. Na ndio maana tukatoa mfano wa kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 1, tukasema kwamba Jeriko ilizungukwa na kuta na kukajengwa malango. Lengo la zile kuta zilikuwa zinazuia wasiingie watu wala wasitoke watu.
So adui angelikuja kuweza kuleta uharibifu Yeriko, asingeliweza kuingia kwa sababu ya zile kuta. Angelitaka kutoka Yeriko, asingeliweza kutoka kwa sababu alikuwa amefungiwa na ukuta. Tukasafiri kitabu cha Nehemia, tukaona Nehemia anauliza Yerusalemu kuko vipi, na akaambiwa Yerusalemu wako katika hali ya hatari kwa sababu kuta za mji zimeangushwa na malango yameteketezwa. So pakawa watu walioishi Yerusalemu wakawa hawana ulinzi kwa sababu kuta zilizokuwa zimezingira mji wa Yerusalemu zilibomolewa. So tukaona ya kwamba the physical hedge ama physical walls zinaleta ulinzi wa kibinadamu, but spiritual hedge zinaleta ulinzi wa kiungu. Na tunasoma kitabu cha 2 Corinthians verse number 4, chapter number 18, verse number 18. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 18. Maandiko yanasema tusiviangalie vilivyo vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Tukaona ya kwamba ni kweli tunaweza kuwa na kuta za kimwili, tunaweza kuwa na security ya kuonekana, lakini tusiweke tumaini kwa vitu vya kuonekana, bali tuthamini vitu visivyoonekana. Hapo inatupatia uzito wa kutazama kuta za rohoni kuliko kuta za mwilini, kwa sababu kuta za rohoni zina nguvu kuliko kuta za mwilini. Na ndio maana tunaona kuna watu wameweka mafensi kwa nyumba zao, tunaenda hata kwa mabanki yamelindwa, lakini mwizi akitaka kupita anapita, na tunasikia benki ilivunjwa, tunasikia nyumba fulani ilibomolewa ikaibiwa vitu, duka fulani lilibomolewa. Maana yule alithamini ule mlango, akaweka vifuli vya kila aina, akaweka security watchman, lakini kwa sababu si ya kudumu milele, na ndio maana shetani akatumia mwanadamu akaingia akavunja. Na tunashangaa kuna mahali hakuna fence, kuna mahali kumewekwa kifuli kimoja, kwingine hata kuwekwa kifuli, lakini mahali pale hakujawahi ibiwa. Si kwamba ni kwa sababu kuna ule mlango na kile kifuli cha kuonekana, lakini ulimwengu wa kiroho umejengewa kuta, na ndio maana mwanadamu ama shetani anapokuja anakosa kuingia kwa sababu kuta za kiroho zinamzuia. Sema amina. Na kuombea leo pamoja na familia zetu, Bwana atujengee kuta za ulinzi. Nasema Bwana atujengee kuta za ulinzi. Kwa biashara zetu tujengewe kuta, kwa kazi tujengewe kuta, kwa familia tujengewe kuta, kwa career tujengewe kuta, kwa mali tulizonazo tujengewe kuta. Arejeshe kuta za ulinzi kwa maisha yetu. Haleluya, praise be to the Lord. So ni vizuri sana kuangalia visivyoonekana, kwa sababu spiritual hedge hazionekani kwa macho. Tutaona tukiwa tunaongea kuhusu karakta yake. Sasa Paul anatuhimiza tutegemee sana visivyoonekana, tutegemee sana kuta za rohoni. Na ndio maana tuliposoma Hebrews chapter number 11 verse number 3, maandiko yanasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, yaani havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, kumaanisha vilitengenezwa kwa vitu visivyoonekana. So kuta za kiroho zinaletana manifestation ya ulinzi wa kimwili. Wakati umelindwa kiroho, hata kimwili pia utakuwa na ulinzi. Na wakati haujalindwa kiroho, hata kimwili ukiweka security ni kazi bure. Na ndio maana tunasoma katika kitabu cha Psalms 127 verse number 1, maandiko yanasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao Kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya! Bwana asipojenga mji, yeye ajengaye afanya kazi bure, na asipolinda mji, yeye alindaye akesha bure. That means ya kwamba pasipo kuta za Bwana ni kazi bure. Kweli tunaweza tukaweka fence, na ni vizuri kuweka fence, lakini kitu ambacho before tutengeneze fence ya kuonekana, tuanze tutengeneze fence ambayo isionekana ya kiroho. Before tuitishe ulinzi wa kuonekana, tuitishe ulinzi kwanza wa usioonekana. So ulinzi wa kuonekana utapewa nguvu na ulinzi usioonekana. Haleluya! Na ndio maana Mungu anasema asipojenga mji, ajengaye afanya kazi bure, kumaanisha itabomoka. Asipolinda mji, alindaye alinda akesha bure, kumaanisha kwamba mwivi anaweza akaingia. Na shetani kazi yake anasemaje? Anatafuta nafasi, kumaanisha hawezi kujitengezea nafasi, anatafuta nafasi mahali ilipo. Na ndio maana tunaambiwa tusimpe nafasi. Ni jinsi gani ambaye hautampatia nafasi Ibilisi ama adui? Ni wakati umezijenga kuta za rohoni, kwa sababu kuta za rohoni hauwezi ukaziona, lakini shetani anaweza akaziona. Jirani yako hawezi akaziona, rafiki yako hawezi akaziona, wewe hauwezi ukaziona, lakini unaweza kupata faida ya hizo kuta. Wakati watu wanapatwa na majanga, mkiwa pamoja, wewe hayakupati. Hiyo ndiyo faida ya hizo kuta. Wakati watu wanapatwa na magonjwa katika ile environment uliyopo, wewe haupatwi na hayo magonjwa. Hiyo ndiyo faida ya hizo kuta. Haleluya! Sasa Bwana asipolinda, alindaye akesha bure. Na ndio maana tulipoendelea kitabu cha Psalms 33 verse number 17, maandiko yanasema farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Haijalishi ni wangapi wamekuzunguka, kama Bwana hajahusika katika hilo zunguko, anayekuzunguka afanya kazi bure. Hata kama wana mamlaka ama wana nguvu, kama hakuna Bwana amehusika katika huo ulinzi, ni kazi bure. Na ndio maana tunaonaga challenges. Mtu alikuwa na security lakini anakufa, anauliwa. Mtu amejenga nyumba nzuri, amefunika mawaya, ameweka mpaka kwa mlango, ameandika mbwa kali, lakini shetani akitaka kuingia haulizi wala haogopi zile maandishi za mbwa kali ama ile fence ya waya ama ile barbed wire ama sijui zile machupa ama zile reza, haogopi, anaingia, kwa sababu shetani ni roho, na ili umshinde lazima uanze kujenga urohoni. Ili uweze kumdefeat lazima katika ulimwengu wa kiroho uwe una ulinzi. Bwana ajenge katika ukuta wa kiungu, ajenge katika roho yako. Haleluya! Sasa unaweza kuwa wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu, hamponyi mtu, kumaanisha hakuna ulinzi mahali popote ambapo Bwana hajahusika. Hata kama kuna zunguko la aina gani, kuna security ya aina gani, kunaweza kuwa na CCTV, kunaweza kuwa na hizo reza, kunaweza kuwa na stima, kunaweza kuwa na askari, kunaweza kuwa na mbwa kali, kunaweza kuwa na vitu vina sense, sensa za sense ni nani ameingia. Lakini kama Bwana hayupo katika huo mjengo, katika huo ulinzi, ni kazi bure. Haleluya, ni kazi bure. Unaweza kuzungukwa na bulletproof, hata ukishukiwa hawezi kuingia risasi, lakini kama Bwana hayupo, hiyo bure tu ni bure. That means ya kwamba tunastahili kufocus ulimwengu wetu wa kiroho sana, tujenge kuta za kiroho kuliko vitu vya kuonekana. Hata kama utakuwa na security ya nje, lakini ya ndani ndiyo hiyo imara zaidi, ndiyo hiyo imara zaidi. Haleluya, praise be to the Lord. Tukasoma mtu mmoja anaitwa nani? Ayubu.
Tulianzia kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza. Angalia maisha ya Ayubu vile alikuwepo. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tabia ya Ayubu, maandiko yanasema kuwa ni mtu aliyekuwa mkamilifu na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tayari hayo maneno yote yalikuwa yamemzunguka Ayubu, na hizo ndizo materials za kuta za rohoni. Sijui kama umenielewa. Kwa Kiswahili tuwasemaje materials? Materials kwa Kiswahili vifaa. So tumaanisha ule ukuta tuliujenga na vifaa. Huu ukuta wa nyumba ule umezunguka tuliujenga na vifaa. Ni vifaa vile kweli. Hiyo Kiswahili hiyo imenipitilia mwalimu, unaweza ukatuambia kidogo materials? Hata wewe pia umeanguka. Sawa. So hayo ndo maisha. Hizo ndio sasa hivyo vifaa, tuseme vifaa. Tulipokuwa tunajenga ukuta, tulinunua mawe, tukanunua simiti, tukanunua mchanga, tukanunua vyuma na tukamleta fundi. Mjenzi wa hizi kuta, fundi wa ujenzi wa hizi kuta ni Mungu. Lakini vifaa ili aweze kujenga kuta kwa maisha yako, kifaa cha kwanza unahitaji kujenga hizo kuta, tutaongea mwisho mwisho, lakini wacha nikugusie, inaitwa ukamilifu. Ili Mungu aanze ku rebuild ama to build the spiritual lens, anaitisha kwanza kifaa cha ukamilifu, kifaa cha uelekevu, kifaa cha kumcha Mungu, kifaa cha kuepukana na uovu. Sasa tuendelee kutoka hapo. Hiyo nitafundisha baadaye siku ile wakati tunaongea kuhusu how to rebuild. Kisha wazaliwa wake watoto 7 na wa kiume na binti watatu. Mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi la ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Basi hivyo mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Mungu alikuwa amembariki. Na wanao wa kiume huenda na kufanya karamu katika chumba cha kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakawalika dada zao watatu ila waje kunywa, kukula na kunywa pamoja nao. Sikia Ayubu anasema, basi alipokuwa hapo, hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Anawaita watoto wake, anahakikisha amewaombea rehema, anawaombea utakaso. Kisha akaamka asubuhi na mapema, anaenda morning glory na kusongeza sadaka ya kuteketeza kama hesabu ya wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, pengine hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Siku zote. Ni nini anafanya Ayubu? Lengo la kufanya hayo, ana strengthen the spiritual hedge kwa maisha yake, si kwa watoto wake. Haleluya. Kwa sababu anajua watoto wanaweza kutumika kubomoa ukuta wake. Wafanyikazi wanaweza wakatumika kubomoa ukuta wake. Hata mali aliyokuwa nazo zinaweza zikatumika kubomoa ukuta wake. Sasa alihakikisha kile Mungu amenipatia sitaruhusu kiweze kuwa kizuizi ama kuweza kuwa mlango wa kubomoa ukuta nilionao. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa maandiko yanasemaje? Akasongeza dhabihu baada ya kuombea utakaso, akasongeza dhabihu. Maana alijua ndani ya moyo wake hao watoto wanaenda wakaweza wakamwasi Mungu. So anajua kwamba kuasi ndio chanzo cha kubomoa kuta za rohoni.
Kuasi ndio chanzo cha kubomoa. Akahakikisha ameweka baria katika kila kuta zake. So that, na hizo mambo yote alikuwa anafanya siku zote, kwa sababu kila siku shetani huwa ni mshtaki, anatafuta sababu. Na ndio maana kila siku unastahili kuimarisha kuta zako za rohoni. Tuendelee. Ikawa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujiwekea mbele za Bwana, kujiweka mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Sikia, Mungu akaongea na shetani. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo, huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Alafu sikiza vile anampamba. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, sio kwa kijiji, sio kwa mji, kwa dunia nzima. Mungu akiangalia ule uzao ulikuwa kipindi cha Ayubu, anasema hakuna mtu mwingine kama nani? Ayubu. Mtu kamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Yaani Mungu ndo anamsifu Ayubu, sio Ayubu anajisifia, ni Mungu anamsifu Ayubu. May God have mercy on us. I declare, may God have mercy on us. That means ya kwamba kuta za rohoni hazijengwi kwa sababu watu wamezitamka. Zinajengwa kwa sababu kuna vile Mungu amekuangalia na akakutambua. Ili Mungu aje atujengee kuta, kuna kanuni, kuna maisha ambayo tunastahili kuyaweka mbele za macho ya Mungu. Kitambo kile hata anapoongea kwa adui zetu anaongea with confidence. Mungu anaongea na confidence mbele za adui. Anamwambia, umenionea mtumishi wangu Ayubu, mtu ambaye ni mkamilifu, mtu ambaye ni mwelekevu, kumcha Bwana, ameepukana na uovu. Sikia shetani vile anatoa visababu. Anaangalia kisababu ambacho hakina uovu, ni kisababu cha ukweli, lakini kinamtukuza Mungu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Sikiza, wewe hukumzingira na ukingo pande zote? Wewe haukumzingira na ukuta, haukumjengea ukuta pande zote. Alijuaje ukuta uko kwa Ayubu kama hakuwa anatafuta nafasi ya kwenda kumkamata Ayubu? Kumaanisha kuta za kiroho shetani anaweza akaziona. Kuta za kiroho shetani anaweza akazifikia, lakini hawezi kuzibomoa. Na lengo la kuziangalia ni kwa sababu anatafuta nafasi ya kupitia. Na ndio maana Biblia inasema tusimpe nafasi, kwa sababu shetani anatafuta nafasi. So akaangalia maisha ya Ayubu angalau apate nafasi, lakini akakosa. Na ndio maana akaenda mbele za Bwana, anaulizwa, anasema anakuabudu bure kwa sababu ulimzunguka na kuta. Alafu anaendelea pamoja na nyumba yake. Inamaanisha alipokosa kwa Ayubu, alienda kwa jamii ya Ayubu, akaangalia watoto wake, akakuta maombi na dhabihu za Ayubu zimeleta ulinzi kwa watoto wake, zimeleta ulinzi kwa mke wake, zimeleta ulinzi kwa wote waliokaa na Ayubu, kwa sababu Ayubu aliishi na watoto na pia wafanyikazi walikuwa wanaishi kwa Ayubu, na hakuwa mfanyikazi mmoja, walikuwepo wafanyikazi wa ngamia, wa kondoo, wa ng'ombe, wa punda, kila aina ya mfanyikazi aliyekuwa anakaa katika nyumba ya Ayubu alilindwa, lakini alikuwa anatafutwa. Lakini akakuta amejengewa kuta na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Kumaanisha hata mali tulizo nazo shetani wanaziangalia. Lakini ukijengewa kuta, haujengewi kuta peke yako, unajengewa kuta wewe na mali zako na jamii yako. Na ndio maana umuhimu wa hizo kuta kwa maisha yetu. Akaenda kwa mali, hakukosa sababu, hakupata sababu ya kuingilia. Unaweza kuwa uko na kuta, watoto wako wako na kuta, lakini je, mali yako pia iko na kuta? Maana nitakufundisha hapo mwisho jinsi ya kuleta kuta hata katika mali zetu. When you are not faithful with God, with your resources, God can never protect your resources. Mungu hawezi akalinda mali zako kama wewe si mwaminifu kwa Mungu. Hawezi. Zinameaga mabawa na zinaondoka. Ama hapo ndio unakuaga mlango wa shetani kukupiga. Kwa sababu ukiona ameangalia Ayubu, akaangalia nyumba yake na akaenda kwa mali zake, ni nini alikuwa anatafuta? Ni sababu ya kuingilia. Lakini akakuta Ayubu amezingirwa kila mahali. Na tena akaendelea akasema, na umevibariki kazi ya mikono yake, umeibariki pia nayo mali yake inaongezeka katika nchi. Sikia Mungu vile anamwambia shetani. 11. Lakini nyosha mkono wako. Shetani anamwambia Mungu, nyosha mkono wako sasa uguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wake. Angalia Mungu anamjibu shetani. Bwana akamwambia shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa nini ametoka? Ameshapata sababu. That's why nikakwambiaje, wakati unaingiaga kwa nyumba ya Mungu, shetani anakufuataga nyuma. Kwa nini anakufuata nyuma? Anakuja kutafuta sababu ya wewe usibarikiwe. Akishapata sababu anakuacha. Wakati unanyosha mkono unamwambia Bwana nibariki, anapeleka ile sababu alikupata nayo. Pasa huyu ndugu anaomba abarikiwe, na wakati pasa alikuwa anafundisha alikuwa na chat. Wakati pasa alikuwa anafundisha alikuwa amelala. Sasa elewa ya kwamba uko katika kanisa, lakini shetani anakutafutia sababu. Na ndio maana alipopata sababu aliondoka, hakuendelea kukaa, aliondoka. Kwa nini ameondoka? Kwa sababu nishapata sababu ya kwenda kudili na maisha Ayubu. Lakini amepewa nini? Ameambiwa gusa tu mali vilivyo katika mikono ya Ayubu, lakini Ayubu usimguse. Sasa hapo utaona umuhimu wa wewe kuwa na kuta. Mali zinaweza zikabomoka, lakini ukiwa na kuta unabakia na Mungu. Maandiko yanasema dakika za kuhesabu tu, masaa tu ya kuhesabu, habari zilizokuja kwa nyumba ya Ayubu hazikuwa zinatia moyo. Kidogo alipokaa, mfanyikazi mmoja akaja akasema, tulikuwa tukichunga ngamia, adui wakaja wakawaua wale walinzi na wakafanya nini? Wakaiba ngamia zote. Naomba tutulie brother, tutulie, sawa? Naomba tutulie na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambiaje? Akaiba ngamia zote na akaua. Mimi peke yangu ndo nimeponyoka ili nije nilete habari. Wakati anamaliza mwingine akaingia. Anasema tulikuwepo katika machungano na ng'ombe zote zikaenda na wachungaji wakauliwa, nikabakia peke yangu, nimekuja kuleta habari. Wakati anaendelea mwingine akaleta, mpaka wa mwisho akaja akasema, tulikuwa kwa nyumba tukifanya sherehe, upepo ukatokea mashariki ukaipiga nyumba na ikaangukia watoto wote na wafanyikazi. Mimi peke yangu ndo nimepona, lakini watoto wamekufa. Ayubu alifanya nini? Aliinama akapiga magoti, akainua mikono yake, akasema, nalikuja bure na nimerudi bure, nitarudi bure. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nataka uangalie mtu mwenye kuta za kiungu zilizomzunguka, hakuna jambo lolote mbaya linaweza kumtoa kwa Mungu. Wakati unaona ya kwamba hizo, nitakuonyesha wakati ishara za kuta zimebomoka. Wakati kuta zikibomoka kwa maisha yako, jambo lolote likija kwa maisha yako, unaongeaga kinyume na mapenzi ya Mungu.
Una rebel kutoka kwa Mungu. Na hiyo ndio ishara ya kwamba hauna kuta. Ukikwazwa kanisani unahama hata kanisa. Unaacha hata kufanya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu hauna kuta. Ayubu alikwazwa katika ulimwengu wa kuonekana. Watoto amewalea, amewatolea dhabihu. Amewaweka kwa madhabahu ya Mungu kila asubuhi na maombi na dhabihu. Amefanya jambo lolote lile alikuwa anafanya. Hakuna mahali Ayubu alikuwa na lawama ati alipe wafanyikazi. Hakuna mahali alikuwa na lawama ati amefanya dhambi. Lakini shetani alipopewa nafasi, kuta zilipoondolewa kwa mali ya Ayubu, maandiko yanasema Ayubu aliendelea kumtukuza Mungu. Tukiendelea na historia ya Ayubu, ikafika mahali Ayubu sasa akaguswa, lakini nafsi yake isiguswe. Na ndio maana Biblia inasema kama linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndani ndipo panatoka chemichemi ya uzima. Mwili wa Ayubu ukaguswa, akawa mgonjwa, akajikuna, kucha zikaisha, akapasua chungu, akajipa, akaanza kujikuna na kigayo cha chungu. Mke wake akaguswa na shetani, akaanza kumkufuru, akamwambia, Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu akamwambia, kwani tupate mema ndo tumwabudu Mungu, na tukipata mabaya tumwasi Mungu? Mbona unatamka kama wanawake wajinga? Ni mtu aliyekuwa amezungukwa na kuta, haoni uharibifu wowote, anamuona Mungu anayemtumikia. Wakati umelindwa na kuta, hakuna chochote kinaweza kukutatiza. Na ndio maana Ayubu anasema, Daudi anasema, hata nipitapo katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa. Ni nini kinamfanya Ayubu asiogope, Daudi asiogope? Kwa sababu kuna kuta zimemzingira, kuna ulinzi huo katika maisha yake. Hatembei peke yake, anatembea akiwa upande wa Bwana. Na kuombea leo katika jina la Yesu, Bwana atujengee kuta, kuta za ulinzi. Hata tutakapokuta majaribu, bado tutasimamia imani, bado tutakiri Yesu ni Bwana, bado tutatangaza jina la Bwana kwa maisha yetu. Hatutatishwa na mambo ya kuonekana, tutategemea mambo yasiyoonekana, tutalindwa na kuta zisizoonekana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea huo uwezo katika jina la Yesu. Pokea hiyo kibali katika jina la Yesu. Kuta za maisha yako zirejeshwe, kuta kwa biashara zirejeshwe, kuta kwa jamii zirejeshwe, kuta kwa karia na vipawa zirejeshwe. Haleluya. Praise be to the Lord. Danieli mlango wa 6 mstari wa haziwezi kuingilika. Si kama hii tumejenga kile mtu anaweza akapanda akaingia. Hata kama tumeweka chupa mtu anaweza akapanda akaingia. Lakini za kiroho hawezi kupanda wala hawezi kuingia. Na ndio maana shetani alitafuta kila mahali kwa Ayubu, lakini hakuingia. Kwa sababu gani? Haziwezi kuingilika. Na ndio maana tukisoma Psalms 91 verse number 1 to 6, tusome kwa haraka. Aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tuendelee. Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa katika mitego mwa wawindaji na katika maradhi mabaya. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hatari za usiku, wala mshale urukao mchana. Hatari za usiku. Nitakufundisha kuhusu hiyo scripture, kuhusu hatari ya usiku na mshale urukao mchana. That's why you must be protected at night, even in the midday. Maana kuna hatari za usiku na kuna mishale ya mchana. Shetani akikukosa mchana na kutaimu usiku, akikukosa usiku na kutaimu mchana.
Haleluya. Si umesikia pale? Turudi hapo nikusomee kidogo. Turudi tano. Hataogopa hatari za usiku, wala mishale urukao mchana. Haleluya. So tunastahili kuwa very careful. Mchana uwe careful, usiku unakuwa careful. Sasa tuendelee kutoka hapo. 6 anasema wala mapigo yajayo usiku, wala maafa yatokayo adhuhuri. Usiku kuna mapigo na adhuhuri. Sasa Mungu anapokulinda, kuta zinapojengwa, maana umefichwa katika uvuli wake, haya mambo yote usiku na mchana hawezi akakupata, asubuhi na jioni hawezi akakupata. Hawawezi kupenetrate. Mishale ya asubuhi haitakupata, wala hatari ya usiku haitakupata, wala maafa ya adhuhuri, wala mapigo yajayo usiku hayatakupata. Kwa nini? Hizi kuta haziingiliki. Sasa ukiwa unaomba kuhusu kuta na tukikupatia principles za kuzijenga, jenga ukimaanisha, usijenge tu kwa sababu ati tunajenga. Jenga ukimaanisha, maana kuna njia ya kuzijenga. Haujengi tu kwa sababu zinajengwa. Ati pasta ataniombea, pasta atanifunika. Naweza nikasema I release protection, lakini wewe mwenyewe protection hiyo ukaibomoa. Kwa sababu si maombi ya pasta atakulinda. Kuna maisha na maombi. Ndio maana Biblia inasema kwamba Apolo akapanda, Paulo akapanda, Apolo akanyunyizia maji, Mungu akakuza. Kuna nafasi ya pasta, nafasi yako, alafu Mungu afanye kazi. Kuna kipindi cha wewe kama wewe na kuna kipindi cha yule aliyekufunika anayekutumikia, na kuna kipindi ya yule sote ambaye tunamtumikia. So naweza nikasimama kama Paulo kwako, hiki kitu napanda ni panda, hii ni mbegu napanda, haya mafundisho na kufundisha ni mbegu na kupandia. Sasa wewe unaweza kuinyunyizia maji kwa kutembea vile ambavyo Biblia inasema, alafu naye Mungu atakuja atakuza kile ambacho umenyunyizia. Kuiba macho ama pua ama meno, anakuja kuiba kile Mungu amepanda ndani yako. Anaweza kuwa amepanda mama, amepanda furaha, amepanda vipawa, amepanda karama, anakuja anaiba. So ndio maana Mungu akatujengea kuta. So Mungu anasema zinaweza kujengeka tena wakati zimebomoka. Inaweza kuwa ulianguka, lakini God can rebuild them again. Kwa wewe kumrudia na kukaa kama vile Mungu anataka. Hiyo ndio tabia hizo kuta. Number 7, we receive the protection ama the spiritual hedge by faith. Tabia nyingine ya kwamba hizi kuta tunaweza kuzipokea kwa imani. So tukishakuwa na imani na Mungu, imani na neno lake, imani na maisha yetu, kutembea kama vile Mungu ametaka, tayari tunapokea zile kuta. So hatuji na vifaa vya ujenzi kuja kuzijenga, lakini kifaa cha sawa cha kufungulia mlango hizi kuta zianze kujengwa ni imani. Na ndio maana kila mwamini anastahili kuwa na imani, kwa sababu imani ni kumpendeza Mungu. Imani ni kuamini ya kwamba kile ambacho unakihitaji umeshakipata hata kama ukiona. So wakati Mungu amesema na nimeachilia ulinzi, tayari ule ulinzi umeachiliwa. Ukiamini huo ulinzi utakufanyia kazi. Sema amina. Spiritual aid can only be removed by God and you, not the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Karakta ya mwisho, spiritual edge ama kuta za kiroho zinaweza kuondolewa na Mungu ama wewe mwenyewe. Wewe unaweza ukaziondoa wakati umefanya dhambi. Wewe unaweza ukaziondoa wakati umetoka katika mpango wa Mungu, na Mungu anaweza akaziondoa wakati ameona umemwasi, wakati umekosana na yeye. Tutasoma siku nyingine hiyo, iko katika kitabu cha Isaia mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 6. Kama tunaweza ukasoma tu kwa haraka nisielezee kwa sababu ya muda, nataka tuombe alafu nikuachilie uende nyumbani. Nasema, na nimwambie mpanzi wangu wimbo wa mpenzi wangu kuhusu shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu, kilima penye kuzaa sana. Tuendelee tu. Akachimba handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani ya mzabibu ulio mzuri, Akakijengea mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi katika mimi na shamba langu la mzabibu. Tuendelee. Je, ni kazi gani iliyohitajika katika kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Tuendelee. Haya basi, sasa nitawaambia itakayolitenda shamba langu la mzabibu. Nitaondoa ua wake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nao litakanyagwa, nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbibigi na miiba, nami nitayaamuru mawe yasiyonyesha mvua juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, maandiko yanasema Mungu alizunguka shamba, mwenye shamba alizunguka shamba na akapanda mzabibu, akiexpect lizae zabibu nzuri, lakini alipokuja akakuta ni zabibu mwitu ndio zimezaliwa mitu. So Mungu akasema, je, kama nili expect zabibu zilizo nzuri, lakini nimepata zabibu mwitu, kitu nitakachofanya nitaondoa ule ua na nitabomoa zile kuta. So ulinzi wa ile shamba ukabomolewa, na hivyo ndivyo zinabomolewa katika maisha yetu. Wakati Mungu kuna vitu ametarajia, kuna vitu Mungu anatarajiaga kutoka kwetu tukiokoka. Anatarajiaga kwa familia yako, anatarajiaga kwa ile biashara, kwa ile kazi ya mikono yako. Mungu anapotubariki kuna vile ametarajia tufanye mapenzi yake. Akikosa matarajio yake, anaondoa kuta zile. Kuna ndugu mmoja nilikuwa namuombea jana Mombasa, akaniambia kazi imeisha, sasa sina kazi, imefutwa. Nikamwambia umefutwa kwa sababu Mungu alikupatia kazi, lengo lake alitaka ufanye kazi ya Mungu, lakini the moment ulipopata kazi uliacha kabisa, na ndio maana Mungu akabomoa kuta. Sasa kazi ile ikachukuliwa, na akaota ndoto kwanza. Aliota mtoto wake ameibiwa, na mke wake naye akaota mtoto wake ameibiwa. So akaniuliza maana gani? Nikamwambia ni kile kilicho cha thamani kimeondolewa. So baada ya wiki moja akaniambia kazi imefutwa. Nikamwambia yule mtoto ndo ameondolewa kwa sababu ulisahau Mungu. Mungu akikupatia kitu ana expect ufanye kitu. Haleluya. Akikupatia kazi ana expect akuone na uaminifu na kazi yako. Akikupatia sauti anataka sauti yako imtumikie Mungu. Akikuponya anataka aone ushindi wako katika uponyaji huo, aone testimonies ukimshuhudia Mungu. Lakini kuna watu Mungu amewatendea mambo wanasahau. Maandiko.